Na mtazamaji, karibu tena katika Leo Mashinani. Kama nilivyokujuzeni, mdahalo wetu leo ni kuhusiana na hadhi ya ualimu, taaluma ya ualimu hii. Nakumbuka nikikua mimi, kila mtu katika kijiji chetu, mtaani kwetu alikuwa anatamani kuwa mwalimu, manake hao ndo walikuwa wanaendesha baiskeli nzuri nzuri, hao ndo walikuwa na nyumba nzuri nzuri pale mtaani, na ikawa ni taaluma ambayo ingetamaniwa na wengi sana, na pia kwa ajili ya nidhamu ambayo walimu walikuwa wanaionyesha. Lakini katika siku za hivi karibuni kumetokea madai mengi sana, madai ya kwamba mara wazazi wanatetea wanafunzi wao kuwafokea walimu hadharani na vitu kama vile ambavyo wengine wanataja kwamba vimeshusha kidogo ile hadhi ya taaluma ya walimu. Ndio maana Pam Odengo yuko hapa, atakuwa ananisaidia kujadili hili, alafu na Evelyn Ogendo vile vile ambaye pia ni wale shirika la Rudi Usome Kenya. Mbona turudi tusome Kenya, kwani tulienda wapi?
Wengi wa Kenya haswa youths wengi sana wako wana drop out of school mara mingi sana, ndio maana nikaanza hii organization. Kuna
Si kwamba wako nje ya Kenya.
Rudi Usome Kenya, unajua tuseme vijana sasa ndio nchi yetu, vijana ndio nchi yetu, sababu kesho kesho kutwa hata wewe utaketi hapa. Inajua wewe ni youth, lakini kesho kesho kutwa mwingine ataingia. Lakini mbona anasema rudi usome Kenya? Rudi usome Kenya inamaanisha kuna wale nilikuwa na deal na teen pregnancies, ili unaona mtoto kama amekuwa mjamzito ana aendelei na kusoma.
Aha.
So ndiposa nikasema rudi usome Kenya.
Safi.
Ama wale wenye wanatumia drugs, alcohol, pombe, nini, vitu kama hizo, wakitoka rehab, rudi usome, rudi usome.
Kwa hivyo wametoka shule warudi shule wasome Kenya.
Ya, kuna wakati
Safi kabisa. Tukirejelea ile taarifa yetu ambayo tumeicheza awali ambayo ni kuhusiana na yale madai ya ubakaji katika ile shule ya upili ya Moi, ni madai ambayo yalishusha hadhi ya wale walimu. Wakati huo huo pia kuna mtoto ambaye alihusishwa, kwa hivyo pia na haki zake, wazazi walijitokeza kuweza kufoka. Je, msimamo wako na jinsi unavyotazama kesi inavyokwenda ni upi kufikia sasa?
Vile mimi nafikiria ukiniuliza, ni sababu hao watoto wetu tumewapatia, what can I call, power, tumewapatia nguvu mingi sana. Ile mtu akuje na ile jambo ati kuna rapist na hao vile hao watu wa security vile wanasema hakukuwa na mtu aliingia pale. Sasa nani aliwarape? Basi ni wao wenyewe walikuwa wanajirape ni nini sababu? Na ukiangazia hiyo maneno saa hii wazi tayari mtu ashasumbuka. Ule principal alikuwa pale alichukua early retirement sababu ya hiyo maneno. Lakini sisi wananchi, sisi tuseme wale, tuseme hata viongozi wale stakeholders, hatuchukui muda kuchunguza maneno, ndio tunaharakishia. Sababu pale ukiangazia mambo, for example sasa hiyo Moi Girls, image yao imeharibika. Au walimu walikuwa subjected kwa testing tofauti tofauti, hiyo ni humiliation. Na alafu wale wazazi walikuwa wanafikia pale baada ya hiyo kitendo, walikuwa wanatusi hao walimu, wengine nasikia walikuwa na chapa hao watchmen, wengine wanatusi walimu mbele ya hawa watoto. Sasa hiyo maneno sasa yote ikiangaziwa pamoja, ndio haya matendo yakienda kuchunguzwa yajulikane hakukuwa na neno. Nani atalipa ule mwalimu? Ama hata si mambo ya kulipwa, ile image. Unajua saa zingine image unaweza lipa millions and millions, itarudisha ile image ama itafanya vipi? Na wale walimu walikuwa wanakuwa humiliated mbele ya hao watoto wao, watakuwa compensated vipi kwa image? Si mambo na fedha, si mambo na fedha.
Shikilia hapo hapo Evelyn, wacha tupate kauli pia ya Pam.
Yeah.
Pam, wewe ni mwalimu na unajishughulisha sana na watoto wa kike, wasichana wale wana haki zao, wewe pia una hadhi yako.
Naam. Sawa. Wana haki zao.
Amekutetea Evelyn, wewe unasemaje kuhusiana na swala zima hili? Manake liko katika uzi mwembamba sana.
Namuunga mwenzangu Evelyn vile alivyosema, kwa sababu tunapokuwa na mzozo si vyema watoto wadogo waweze kushuhudia wazazi wakiwagombanisha walimu au walimu wakiwagombanisha wanafunzi au wazazi, kwa sababu watakosa nidhamu, watakosa heshima. Walimu wanafaa wapewe heshima zao na wazazi pia wanafaa kuwa na heshima zao. Kwa hivyo watoto wakiona kuwa wazazi wanawaheshimu walimu na walimu pia wanawaheshimu wazazi, basi pia watawaheshimu. Lakini wakiona wazazi wao wanawagombanisha walimu, basi pia tutaona wanawatusi, au hata juzi tuliona shule nyingine imechapa walimu. Kwa hivyo si vizuri. Yeah. Kwa hivyo tunastahili kuwa na heshima baina ya walimu, wazazi na wanafunzi. Naam.
Na katika umezungumza tu kwa ujumla kuwe na heshima, lakini tukiangazia hususan kisa hiki cha Moi Girls, kesi bado inaendelea, inachipuliwa, inafifia, inachipuliwa.
Mtazamo wako ni upi kuhusiana na kesi nzima na kisa chote kile?
Mtazamo wangu ni kuwa mwathiriwa anasema nini, na je,
Mwathiriwa ni nani? Ni mwalimu ama ni mwanafunzi?
ni mwanafunzi yule ambaye aliyebakwa ni mwanafunzi, sivyo? Kwa hivyo anadaiwa kubakwa, ndio yeye ndiye ameathiriwa.
Anayedaiwa kubakwa. Naam.
Kwa hivyo anasema vipi? Kama mwanafunzi anasema ndio alibakwa, basi tufuate yale ambayo amesema, kwa sababu yeye anadai kuwa alibakwa. Naye kule pale wanasema hakuna mtu aliyeingia kwenye shule na hakuna ubakaji uliotendeka. Kwa hivyo sasa msimamo ni upi
Kumbuka kuna ripoti ambayo ilitolewa wiki 3 zilizopita na hospitali ya Nairobi Women, na ikasema kwamba baada ya kufanya ule uchunguzi wao wa zile chembe nasaba kwa maana ya DNA kuangalia, wanasema pia kwa kitanda kulikuwa na matone matone ya damu. Kwa hivyo wao walisema kwamba ubakaji ulifanyika.
ulifanyika?
Wataalam hawa Evelyn, lakini wao unasema hayo yote ni kuhujumu haki na hadhi ya mwalimu. Wasemaje?
Wacha nikueleze sasa. Okay, hiyo ripoti unasema, mimi mara nilisikia hakuna ubakaji iliendelea. Wale daktari wenye wali, kuna wasichana kama sijui kama ni watano ama wangapi walikuwa wanachunguzwa. Na kuna ule mwingine alikuwa on her periods. Unajua kama kulikuwa na damu kule juu, na mmoja alikuwa anasema alikuwa anaongea na rapist. Sasa mimi kitu ile inanishangaza, mimi si mchunguzi, lakini kitu ile inanishangaza kwa ile masomo yangu, kitu inanishangaza saizi hata mwizi akija kwako kwa nyumba, ujui ameingia vipi, ujui ameingia kuchukua fedha, ujui ameingia kuchukua TV, ile vitu uko nazo kwa nyumba, haujui amekujia maisha yako.
Naam.
Alafu unamwambia hey, nimesahau ATM card yangu, wacha nitaenda kukupatia, nitakuletea ATM card yangu. Ama sasa hiyo rapist ati walikuwa na negotiate hapo. Rapist amekuja, anasema ake tafadhali mimi niache, mimi niko on my periods. Eish, please. Sasa mimi nashindwa. Kuna vile unajua kitu ya ghafla, vile wewe unafikiria uwezi kuwa in the right state of mind. Inakuwa disturbed, au fikiri sawa, au fikiri kwa laini. Sasa hivi sasa mimi nimeona umeingia kwangu, unataka kuja kunibaka, mimi nikwambie mimi achana na mimi, ingia next, tunaanza sasa kujadiliana.
Mwanze kujadiliana.
Hiyo ni rape sasa hiyo ama ni negotiation? Hiyo ni nini sasa? Unaongea na nani?
Haya, shikilia hapo hapo Evelyn. No, kuna hoja za haja kweli pamoja na Pam.
Yeah.
Tutakuwa tunarudi kupanua mdahalo mzima, manake hatujadili kisa cha Moi Girls, lakini tutakuwa tunapanua hata kuangalia namna gani hadhi ya ualimu inasemekana kwamba imeshuka. Lakini kabla hapo, mtazamaji, kuna kila dalili kwamba uchunguzi kuhusiana na madai ya kubakwa kwa mtoto wa shule ya upili ya wasichana ya Moi huenda ukagonga ukuta. Haya yanabainika mwezi mmoja baada ya taifa kuingiwa na kiwewe cha utovu wa usalama wa wanafunzi katika shule hiyo mwezi mmoja uliopita. Hapo jana ilikuwa ni zamu ya aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ile Rael Mureithi na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya ulinzi ya Lavington kuweza kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu na kuweza kuzungumzia kwamba hakukufanyika kitendo hicho cha ubakaji katika shule ile. Tutazame taarifa hii tena turudi kwenye mdahalo. Miezi miwili baada ya aliyekuwa mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Moi Rael Mureithi kukubali kujiuzulu kutokana na shinikizo lililombana koo, shinikizo la madai ya kubakwa kwa mwanafunzi chini ya uongozi wake. Hapo jana Rael alifika mbele ya kamati ya bunge ya elimu, makini kama alivyo, akiandamana na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya ulinzi ya Lavington ambayo ina kandarasi ya kutoa ulinzi kwa shule hiyo. Rael alikuwa na jibu tayari kinywani.
Usiku huo kulikuwa na ufunguo, a bunch of keys ya body mistress ilikuwa imepotea. Usiku huo mlikuwa mmeambiwa mkae chonjo, ni kweli? Lakini hata ukiwa ulikuwa umekaa chonjo, bado haukuona movement yoyote ambaye inakufanya uone kama kulikuwa na rape.
Alinishautia baadaye akasema, how comes mtoto anaripiwa usiku na uwezi raise alarm? Hasa mi pia nikashtuka kwa sababu ni news kwangu, sababu ile shift nilikuwa nimeperform usiku yote sikuona kitu yoyote yenye inaweza kuwa strange.
Kwa zaidi ya saa nzima Rael hakuweza kuthibitisha madai hayo ya ubakaji, akishikilia kuwa usalama ulikuwa umeimarishwa shuleni humo kipindi hicho.
We have three levels of fence before you can get to the dormitory. And it is Kiapo, I said stone, then Kiapo and barbed wire in. Then we have got barbed wire Intertwined with those iron sheets. We have 24-hour security. During the day, we have 6 security guards in the school. And then during the night, we have got all main areas covered. We have 8 security men and 2 dogs who patrol.
Kampuni ya Lavington iliiambia kamati ya elimu kuwa hakuna afisa wake wa ulinzi hata mmoja aliyetoa ripoti ya kuashiria kitendo hicho kufanyika.
What they have told us, and if you look at the general setup in the dormitories, we don't believe there was rape.
Ukiwa umeketi hapa kwa gate, unaweza ona mwenye anaingia Kililongo, Kenya na Elgon.
Wewe kuona chochote, mwanaume ama mwalimu ama nani, hukuona?
Sikuona chochote, hakuna. Hakuna mtu yoyote ni mwenye niliona akiingia pale ambaye anaweza kuwa strange.
Kinaya cha kikao cha jana ni ripoti ya majuma matatu yaliyopita kutoka kwa hospitali ya Nairobi Women iliyothibitisha kuwa mwanafunzi huyo wa kidato cha pili alikuwa amedhulumiwa kimapenzi. Ripoti hiyo iliyowasilishwa kwa kamati hii na afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo, aidha ilionyesha kuwa kitanda cha mwathiriwa kilikuwa na matone ya damu, ishara kamili ya kilichokuwa kimefanyika. Polisi walikuwa wamechukua chembe nasaba, yaani DNA, kwa zaidi ya wanaume 32 wakiwemo walimu kwa ajili ya uchunguzi.